Katika shamba la ufugaji wa nyuki, kitaalamu inaitwa manzo, yani shamba linalojihusisha na ufugaji wa nyuki. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea pia na kuotesha miti, manake katika shughuli inayohusiana na utunzaji wa miti pia ni pamoja na shughuli ya nyuki. Kwa hiyo hapa nimepanda muembe. Huu ni mzuri pia kwa ajili ya nyuki kupata poleni au chamvua kwa lugha ya kisayansi. Na baada ya kupanda huu mwembe kwa sababu ya kiangazi na vile vile ambavyo upatikanaji wa maji unakopo ni hafifu au haba, hafifu haba mchache, kwa hiyo nimeamua kuweka chupa zangu na kuwekea maji, kitaalamu inaitwa drip irrigation. Kwa hiyo hapa tunapata mti ambao unapata maji yake kwa viwango vizuri, yani drip irrigation kama unavyoona. Na mwembe wangu utaendelea, nitakuleta kipindi cha masika. Yani hapa nilipo ni mwezi wa 7, hii leo tarehe 11 mwezi wa 7, hadi kufikia mwezi wa 12 nitakuonyesha huu mti jinsi utakavyoendelea na maendeleo yake utakavyokuwa. Kama ambavyo miti hii ilivyochanua ndivyo nafikiri na mwembe utakuwa umechanua hivyo. Hapa baadaye nyuki watajipatia chamvua ya maua ya miembe. Miembe ina maua mengi sana sana tu. Kwa hiyo nyuki wataenjoy kwa staili hiyo. Sio tu mti huu mmoja, na kuna mlonge hapa na wenyewe unafanyiwa irrigation ya drip irrigation, yani umwagiliaji wa matone kama unavyoona, na pale na kule na kule, yani kwa kadri ya stendi ya mizinga ilivyo. Kwa mfano hapa kuna stendi na mzinga ulivyo, basi hapa pembeni yake kunakuwa kuna mlonge, na rahisi nyuki kutoka hapa kwenda kufuatilia maua hapo. Ina maana hawatakuwa na movement kubwa, hivyo watapata chakula cha kutosha na uzalishaji wa makundi utakuwa mkubwa. Na ndugu mtazamaji, unavyoona maeneo ya hapa hapa inatakiwa ifungwe chupa kwa ajili ya maji, na chupa inafungwa hapa na kunakuwa kuna panel fulani hivi ambayo italeta maji hadi hapa. Kwa hiyo nyuki watapata maji hapa hapa, hawataenda mtoni. Mto hauko mbali sana, uko kilomita kwanza hatua kama 30 au 10 na ngapi tu kutoka hapa hadi kwenye mto. Kwa hiyo tukiwawekea hapa watakupo, yani hawana movement kubwa. Sasa sayansi inafanya kama vile nyuki wanaweza wakawa wavivu kwa sababu hawatembei umbali mkubwa. Chakula kipo hapa, maji yako hapo, watafute nini tena? Ni kuzalisha tu. Kwa hiyo inapelekea kupata uzalishaji mkubwa wa mazao yapatikanayo kwa nyuki kuliko kufanya movement kubwa kwa nyuki. Asanteni.